Shift unamaanisha unakesha.
Ah,
Umeshaingia tayari au?
si ndio tumekok sasa. Tumekuja, tunakuja masaa saa 6, tumekok lakini peacefully.
Kesho ni peaceful, sio? Kesho kama anniversary, tutarajie nini? Kutakuwa na program ni gani?
Hiyo ni siri yetu.
Ni siri yenyu.
Hiyo ni siri yetu.
Afrika inangoja Wakenya. Afrika inangoja twende tuwasaidie.
Tunaomba askari wasiturudishie tear gas. Sisi tumeamua tunataka kufanya hiyo maandamano peacefully. Tukienda kukumbuka wale wenzetu walipigwa risasi pale parliament.
Mnaingia saa ngapi? Mmejiandaa vipi? Tunavaa nini?
Mapema bana, mapema sana, saa 3, saa 2 tutakuwa huko. Nyama tumesema ni State House, mchele huko weke chumvi vizuri. Kesho tunafika mapema. Yes.
Tutapigana mpaka lini? Tutakuja kwenye streets mpaka lini?
Ai, hata wakati wa Mau Mau ilipiganwa mpaka hata miaka kaa 2 ama 3. Gen Z wachoki. Mi nawajua Gen Z. Mimi hata mi sio Gen Z, lakini mi ni Gen Z.
Lakini saa hii tunajua wenye wameshikwa na tunajua mazura zao.
Wewe hauhofii maisha yako, huenda maybe unaweza kosa kurudi nyumbani.
Hata wenye walipigania haki ya Kenya pia wao kwa wanahofia maisha yao. Ikifika ni wakati wako imefika, lakini kama haijafika haijafika bado bro.
Shift unamaanisha unakesha.
Ah,
Umeshaingia tayari au?
si ndio tumekok sasa. Tumekuja, tunakuja masaa saa 6, tumekok lakini peacefully.
Kesho ni peaceful, sio?
Mask man hivyo rada.
Unatarajia nini kesho? Uone Wakenya wakijitokeza?
Watokee tupiganie Kenya yetu, huku ni kwetu.
Ni kupigania ama ni kuandamana?
Tunaandamana, tunapigania pia uchumi pia imekuwa kubwa hivi na unaona sasa design gani? Hakuna pesa. Mi kama sasa niko na 20 bob. Na si ati mimi ni kiwete. Sasa utafanyaje? Si unajipigania haki yako, unapigania familia yako. Yeah. Hivyo rada. Sasa mapema ndio best.
Sawa.
Hivyo.
Tupatane kesho kwa ground, sio?
Kwa ground lakini peacefully.
Asante sana. Shukran.
Vipi ndugu, unaitwa nani? Tuambie, leo ni siku ambayo kesho tumesikia maandamano yatafanyika mjini Nairobi. Sijui wewe kama ni mfanyibiashara, mfanyikazi wa jiji, umejipanga vipi kesho?
Mimi ni mkazi wa Nairobi na kesho ni siku kubwa, ni anniversary ya kukumbuka wale wenzetu walitangulia. Ni anniversary. Na vijana sisi si maandamano, it's just anniversary. Na kuwakumbuka na kuonyesha bado tuko na wao spiritually mali wako.
Mwali wako.
This is the third liberation na bado.
Na bado. Kesho kama anniversary, tutarajie nini? Kutakuwa na program ni gani?
Hiyo ni siri yetu.
Ni siri yenyu.
Hiyo ni siri yetu.
Vile vile tumeona serikali leo ikiongea na tulimwona our CS for Interior Murkomen akisema kwamba serikali ipo tayari kuzungumza kuwatembelea familia ya wale ambao waliweza kupoteza maisha wakati ya June 2025 2024 protest.
They are very late.
One year.
Wangekuwa wamefanya hivyo kitambo sana. Kama ni kwenda, kama ni like kwenda kuongea nao, wangekuwa wanaongea nao kitambo sana, si saa hii. Kitambo sana. Wangekuwa wamewafidia. Lakini mbona anaongea saa hii tunasema kesho tuko na anniversary. Angeongea kitambo na wafidie kitambo. Si saa hii.
Unaingia kesho saa ngapi?
Hayo ni siri yetu.
Una ujumbe gani labda kwa serikali, kwa rais, kwa uongozi wa taifa?
Chenye naweza ambia serikali, we just need watu waangalie. Na we have a lot like youth. Tuko na vitu mingi sana wanafaa kuwa wanaangalia. We need good health, like hospitals, mabarabara. Sisi hatutaki vitu kubwa. The basic needs. Yeah.
Asante sana.
Hatutaki mambo mingi.
La mwisho, on a scale of 1 to 10, serikali unaipa ngapi?
Hii ya UDA 1%.
Broad based.
Hakuna broad based. Ni watu walipewa ni bread based. Hakuna broad based, ni bread based. Yeah.
Tamu ni ngapi?
Jamo.
Naitwa Mchungaji Reverend Stephen Ooko.
Mchungaji, Nchi iko kwa hali gani?
Ndio. Nchi iko katika njia panda. Tujui, we are in the middle of crisis, msukosuko. And now it is not being steered in the right way. So kuna taharuki, uncertainty.
Uncertainty.
Yeah.
Tuliona viongozi wa kanisa nadhani jana walikuwa wanafanya maombi kuombea nchi. Sijui nia yao ilikuwa gani, na wewe kama kiongozi tunahitaji nini?
Tunahitaji viongozi wenye busara na hekima, sio wenye kiburi. Maana ukiwa na kiburi kama kiongozi, unapoteza dira. Lakini ukiwa kiongozi ambaye anasikiliza watu wenye hekima na maarifu wako wanaweza kukusaidia hata mtoto mdogo. Lakini wakishapiga kifua kasema mimi they know it all, basi mambo inaharibika. Sasa hapo ndio tupo, na ndio wachungaji wametoka, because pia wakiona wachungaji wametoka inamaanisha hiyo ndio dakika ya mwisho nchi inaenda katika in downtown. Hiyo ndio shida.
Nini itaokoa nchi? Ni maombi? Ni nini?
It is all inclusive. Yote ni inclusive. Nchi tu kama mtu, kuna roho ya taifa, kuna nchi ambayo tunaona hii Kenya na tuna uongozi. Sasa kile kinahitajika ni ya kwamba Wakenya wakae pamoja, wanasiasa, wachungaji, wafanyabiashara wakae pamoja, tuongee kama Wakenya. Because kuna watu wamekasirika, hakuna mtu anawasikiliza. Vijana hakuna mtu anawasikiliza, wanasiasa hakuna mtu anawasikiliza. So tukikaa pamoja kama familia, tukubali kosa imetokea, alafu tunakubaliana kwamba tuanze kunavigate taifa yetu kama nini. Sasa hapo tutapata jawabu. Hiyo ndio jawabu yetu.
Na mzee wangu, kulingana na issue ya kesho, kutakuwa na ile anniversary. Kesho watu wanakuja kwenye streets kuwakumbuka wale ambao walitangulia, wale ambao walikuwa kwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapigania ile finance bill ambayo tuliangusha.
Tungekuwa ile swala iliyofanya vijana watoke, hilo swala iliyofanya watokeze, na ile kero zao haijaongeleshwa na haijatatuliwa. Alafu baada ya wale vijana ambayo walikufa na wakaumia, haijatokea what we call healing and reconciliation. Wametelekezwa hivyo. Ingekuwa ili jambo tumelivalia njuga, tukakaa tukasema vijana, kero yenu ilikuwa ni hiki na ifa ilikuwa ni hivi, sasa tuiongelee. Wale watu ambao walifiwa wapate justice, unaona, hata kama ni kulipwa kidogo, maana ukiuawa na mnyama unalipwa milioni 2, polisi amekuua unatelekezwa. Tu atungefikia sasa hii maandamano ya kwamba kesho tunatokeza tena. Ingekuwa ni maandamano kwa uwanja la kushukuru na kuwakumbuka, lakini sasa hii ni ya kwamba hawajapata haki, damu yao bado inalia, so nobody has even bothered. Ingekuwa tumetafuta hilo suluhisho, kesho hatungekuwa na tension yenye tuko nayo. Ndio
Mwaka mmoja familia hazijazungumzwa. Leo hii tumeona viongozi wakizungumza wako tayari kwenda kuwatembelea familia. Kweli ni haki?
hiyo tunasema ni ya kwamba knee jerk reaction. It is good kama wamesema kutoka moyoni, kama sio kwa nia ya siasa. Ikiwa genuinely watoke, it is never too late, because mwanadamu akikubali kosa na kusema jamani, nimeona makosa yangu na nimekubali kurudi chini, hapo tayari uponyaji inaanza. Uponyaji inaanza. Sasa wamengoja, hasira imechemka, watu wameamuka, ndio wanaona ili jambo inaweza kutusomba, hii maji ni mengi sasa tu, lakini ni sawa kama watakuwa genuine. It is never too late. It's never too late.
Una imani, una haki na hii serikali?
Ni ya kwamba kulingana na historia, you don't know ni wakati gani kuwaamini ni wakati gani wanasema ukweli. Maana hapana na ndio ni hapana. Mara wanasema leo hapana, leo ndio. So ukichanganya negative and positive unashindwa kuamini. So ni watu ambayo wamekosa uaminifu. Sasa hiyo uaminifu hata wakiongea leo huwezi waamini, because kila mara ni uongo, uongo, uongo. Ni ile mzungu anasema kwamba wanahubiri maji lakini wanakunywa divai. So you will never know when to trust them. Sasa hiyo ndio tatizo.
Kumalizia kama kiongozi, uongeleshe viongozi.
Kenya ni yetu yote, na ningetaka kuongea na Wanakenya. Nchi jirani ya Somali wanapigana. Hapa Sudan kuna wanapigana. Hapa Ethiopia wanapigana.
Hapa Kongo wanapigana, Tanzania kuna msukosuko, Uganda kuna msukosuko. Kenya ndio ilikuwa nchi ambayo ilikuwa inaitwa kama the oasis of peace. Ninaomba viongozi wote, vijana, wa mama, viongozi wa kisiasa, viongozi wa bungeni, hakimu, wafanyabiashara, tu ili jambo kama taifa tuikalie chini, tuzungumzie taifa letu. Tuzungumzie taifa letu, tukubaliane ya kwamba makosa imetokea. Wote tumefanya makosa. Wote tumefanya makosa. Lakini tukikaa pamoja, ninajua ya kwamba tunaweza kufanya peace and reconciliation na tukaanza kupiga hatua ya amani, umoja na maendeleo. Because taifa lolote likiwa imetengana haliwezi likafanya nini? Likaendelea. Taifa ni kama mwili. Hii ni mkono, hizi mikono zote hazitoshani. Hizi mikono hazitoshani na hazifanani, lakini zikiwa pamoja likishika shitu linakuwa na nguvu. Mswahili alisema umoja ni nguvu. Wanasiasa ambao wanaenda kuhubiri ukabila na kutenganisha watu, tafadhali, sisi tulijikuta kwa hii taifa na umoja wetu ndio nguvu. Na hakuna taifa, nimetoka juzi nje, nina siku chache, hakuna taifa lenye ina kabila yote races duniani. Hapa tuna wazungu, tuna Wahindi, tuna Waarabu, tuna Bantu, tuna Nilotic, tuna mpaka wa China kule. So nchi hii tukishikana, tuache utenganano, hakuna taifa inaweza tufikia. Within a very short time tutapaa sana. Na ninasema hivi, Afrika inangoja wa Kenya. Afrika inangoja twende tuwasaidie. Tafadhali wa Kenya, tusameane, tushikane. Ni nini? Rais na mdogo wake wapatane. Sisi pia kanisa tupatane. Vijana tuwasikilize, wamama tuwasikilize. Naomba umoja wa taifa. Hilo ndio ombi langu.
Asante sana.
Sisi kama Gen Z sasa kesho tumeamua ile kesho tunaenda kwa amani, tunaenda kukumbuka wale ndugu zetu wale walikuwa wamepigwa risasi on 25 June 2024.
Wewe kama Gen Z. Yes.
Sasa sisi kama Gen Z tunaomba askari wasiturudishie tear gas. Sisi tumeamua tunataka kufanya hiyo maandamano peacefully, tukienda kukumbuka wale wenzetu walipigwa risasi pale parliament. Na ningependa kuambia hawa ndugu zetu, vitu mingi zimefanyika sana. Tumeona mwenzetu pale hii maandamano ile ilikuwa ya last Tuesday.
Tuesday last week.
Ndugu yetu alikuwa anauza tu mask. Amekuja kufurugwa, amepigwa risasi ya kichwa. Na ule Albert alienda kuchukuliwa kwao, akapigwa risasi, akauliwa kwa polisi. Sasa tunaomba wao polisi, hatuna shida nao, watupatie tu nafasi tuende tuomboleze ndugu zetu. Hata nimesikia kuna dunia mzima itaangalia Western Envoy wamesema watakuwa na watch hiyo kwa umbali. Sasa ndio naomba government, hatupingani na government, but kenye tunataka government ifanye ni accountability. Hatuwezi kama Mheshimiwa Ruto hawezi tuambie ati unatuambia vijana ati tunataka ndawapatia kazi milioni 2 every year. Tunataka hiyo kazi. Tunahitaji accountability. Si hatukombani na yeye. Zile vitu yeye anasema tunataka azifanye. Kama venye alikuwa ametuambia, sasa yeye anataka kupunguza hiyo bajeti kwa vitu tatu. Alikuwa amesema anataka kupunguza yani wasaidizi wake. Wasaidizi wake walikuwa advisors walikuwa 7. Lakini ukiangalia saa hii wako advisors 20. Ukiangalia tena kuna ile nini walikuwa wamesema ile tukienda nini ya State House, Renovation ya State House, wametuambia budget ya State House ni 680 million.
Renovation, yes. Budget imetolewa ingine tena.
Hatujui kwa every financial year lazima tukue tu na renovation ya State House every financial year.
Lazima, ni lazima.
Sisi tunauliza ni lazima tukue na hiyo renovation ya State House every financial year? Si lazima. Kuna vitu muhimu kama dawa zinakosekana kwa hospitali. Hizo vitu ndio Ruto kwanza angeangalia, ndio hata sisi wana Gen Z tukiona ameanza kufanya hivyo, tunajua anaelekea kweli mahali alikuwa amesema.
Juzi tu amesema ati sijui yeye nimesikia leo akiongea ametuambia, alikuwa anaambia wana Gen Z nini isikuwe ya furugu, na tumekubali hatutaki maandamano ya furugu. Sisi tunaheshimu sheria. Hata yeye naye pia aheshimu sheria.
Heshima wa Kenya.
Aheshimu wa Kenya kwa jumla na sheria. Kwa sababu hata wale waliua mandugu zetu ni watu wanajulikana. Hata kwa BBC nini documentary ilionyesha, si ilionyesha. Kuna watu wale wako wanakaa tu, kuna hata kuna hao masoja tu wanatembea free. Wanatembea tu free huku nje na waliua watu. Sasa tunataka kujiuliza hii sasa hii sheria president anafuata, si hao watu wangekuwa wameshikwa?
Una imani na serikali, una imani na kiongozi wetu His Excellency William Samoei Ruto?
Ruto naweza kuwa na imani naye wakati atakuwa amesema tu kitu na asha complete. Kama venye Uhuru alisema watafanya hiyo, watatengeneza hiyo SGR na waka complete. Hivyo ndio nitaamini Ruto, kwa sababu Ruto ni mtu anaweza kuambia leo mimi kama Ruto ndawafanyia hii na hii, kesho yake aseme hakuna. Kama wakati fulani alikuwa amesema ile wakati Gen Z walienda maandamano na akakuja kwa press akasema sasa yeye anataka kureduce our advisors wake, tena anataka akamachi hizo manini inaitwaje enterprise hizo, alafu ministry zake akazimachi ukweli.
Ministry zake
Lakini sasa shida ya Ruto, anaweza kuambia kitu sahi ageuke. Mambo ya Harambee alisema hakuna any official atakubaliwa kuchanga kwa Harambee, lakini sahi tunaona nini?
hakuna kanisani.
Tunaona kuna watu wanaitwa sahi money bags. Ukiangalia kama Gachagua, kama nani si Gachagua, nani Oscar Sudi.
Oscar Sudi
Oscar Sudi anachanga pesa. Deputy President anachanga pesa huku na huku.
na anatangaza
Si tunauliza hii pesa inatoka wapi? Where's the nini of this money? Eh? Sasa hizo ndio maswali tunajiuliza.
pesa yetu si
Kumalizia, waongeleshe viongozi, waongeleshe wana Gen Z ambao wanaingia kesho kwenye street.
Sasa kenye naweza sema kwa wana Gen Z, wana Gen Z nataka niwaambie kesho tunataka maandamano ikue ya nini? Ya imani, amani yani. Kukuwe na maandamano ya amani, kukuwe na furuku yote, kwa sababu serikali naye ishajitolea, wanaenda kutulinda.
Una imani watatulinda?
Hiyo imani ndio sina, lakini sasa tutabidi tuwafuate venye wanasema. Ndio sasa tuweze tuendeleze hiyo ajenda yetu ya kwenda kukumbuka ndugu zetu. Ndugu zetu tusikufe kwa hiyo njia ingine, tukienda kuwakumbuka ndugu zetu, tutafute siku ingine ya kukumbuka ndugu zetu sisi sasa wenye tumeenda leo.
Nani atatukumbuka?
Hiyo wenye wanatukumbuka wenye watakuwa wamebaki, wenye watakuwa wamebaki.
wenye wako nyuma yetu sasa.
Wenye watakuwa wamebaki ndio watakuwa wanatukumbuka.
Alright, sawa. Haya, ongelesha rais.
Sasa nataka niongeleshe rais hivi. Mr. Ruto tunampenda sana. But kitu moja nataka tu ni juu Ruto akishasema anafanya hii, alisema vijana tunataka kuwapatia kazi kwa every kwa milioni 2, kazi milioni 2.
Hapo ilikuwa 2010 kusema nakupenda. Si saa hii tena
Sasa ukipata Ruto anakuambia atawapatia kazi, hatuwezi muamini sahi kwa sababu vitu mingi amesema haja nini. Alisema hawezi hata changa pesa kwa any harambee, na tunaona watu wake wakichanga pesa.
Muongeleshe yeye, muongeleshe tukimalizia.
Sasa nataka nimwambie Mheshimiwa Ruto, sisi tunakupenda, wewe ni rais wetu,
kuchagua.
tulikuchagua, lakini sasa vitu yenye ulituahidi, tafadhali tafadhali, ile vitu ulituahidi timiza. Tunataka utimize zile vitu ulituambia. Wewe si mbaya, tunataka hata wa advisors hao wale wanaku advise naye, wenye wanaku advise. Kama unaona advisors kuna wenye wanaku advise aendi kwa malengo ya wanadamu ama wa Kenya wanaongea, wachana nao, wachana nao wengi.
Akigeuza atakuwa two term, lakini asipogeuza ni one term obvious.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Purity.
Wewe ni Gen Z kweli?
Kabisa, mimi ni Gen Z bana.
Kesho mmetupangia nini?
Kesho lazima tutokee mtaa. Tuje Si huku mtaa huku Nairobi CBD kutao.
Wapi? Oh, tao.
Tao tuje tutete watu waliouawa. Lazima tuje tupiganie nchi yetu. Ndio.
Hebu niambie program ya kesho ni ipi? Mnaingia saa ngapi? Mmejiandaa vipi? Tunavaa nini?
Mapema bana, mapema sana. Saa 3, saa 2 tutakuwa huku. Tuje mapema sana. Kila Gen Z tutokee mapema tufike town.
Tutakula nyama State House.
Ati endelea. Acha malize.
Nyama tumesema ni State House. Mchele huko weke chumvi vizuri. Kesho tunafika mapema. Sina
Nia yenu ni gani kuja kwenye streets?
nia yetu kutetea haki yetu.
Haki ya wale ambao walitangulia.
SK. Yes, wenye wametangulia wameuawa na mapolisi katika hizo maandamano zenye zimepita. Kesho tunatokea sisi wote majenzi kwa wingi, tuje tuwatetee, tuje tupiganie haki yetu kama Wakenya. Nao maaskari nataka kuwaomba kesho wasitumie nguvu sana. Nao waliowaua majenzi wengine wakamatwe, wafanyiwe.
Wakamate. Asante. Haya, njoo uongee sasa. Karibia hapa boss.
Oh.
Haya, sawa. Haya, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joram Kiongo ama Joseph Macharia.
Joram Kiongo. Joseph Macharia. Kesho inasemekana ni holiday.
Kesho ni holiday.
Ni public holiday.
Ni holiday imewekwa na Gen.
Nani amegazeti hii story ya holiday?
Si unajua sisi kama tuseme kama sasa wewe. Sisi kama wananchi tunaangaliaga kesho. Ama wewe unafanya kazi juu ya nini? Si ni ya kesho. Kwa hivyo sisi tunafaitia watoto wetu wenye wako nyuma wasiteseke venye tumetese. Ile maisha tumepitia ni ngumu. Kama duthi kitambo nilikuwa naweka 200. Kitu mimi naweza sema hii serikali imekosea sana. Kusingetafutia ama vijana hawa wanakuja kugoma kazi kama Kibaki venye alifanya. Si alitutafutia kazi ya duthi, wizi ikaisha. Na watu wakakosa kuwa idle. Sasa hawa majenzi wamesomeshwa na Kibaki. Unaona elimu ya bure. Wamesomeshwa na elimu ya bure. Lakini hakuna vacant jobs, hakuna. Ndio maana sasa unaona shughuli ikiendelea na itaendelea, cause lazima wa fight, cause maisha imekuwa ngumu.
Ikiendelea. Tutapigana mpaka lini? Tutakuja kwenye streets mpaka lini?
Ai, hata wakati wa Mau Mau ilipiganwa mpaka hata miaka kaa 2 ama 3.
Hadi ile wakati yake itapatikana.
Gen Z wachoki.
Nani stop?
Mimi nawajua Gen Z. Mimi hata mimi sio Gen Z, lakini mimi ni Gen Z. Mimi ni wanaita aje?
Hujapita sana.
Mimi ni Gen Z.
Millennium, lakini hujapita sana.
Sijachapa. Bado ni Gen Z, cause hata nitakuwa kwa hiyo mgomo.
Umechapa kiasi,
Na sasa cause tulikula mchele huko State House. Tulikula huko Parliament. Kesho tutakula nyama huko State House.
na tuoshe vyombo.
Mbona mtaka kwenda State House?
Na tutaendesha
Tupatane na huyo kiongozi mwenyewe.
juu kuna mpaka farasi. Farasi ziko.
Hujawahi patikana.
Ai, huko jo bazee, kataendelea.
Unataka kuingia State House uone nini? Kuna nini huko?
Ai, kama wanakula vizuri na sisi tunaumia huku. Mbona wanakula vizuri na sisi tunaumia? Kama unaweza uliza wazee kadhaa hapa wanalala njaa.
Si ndio?
Maisha imekuwa ngumu baba. Siku hizi hata hakuna mshahara. Chenye umepata hata kama 200. Jo, maisha imekuwa gumu. Na ndio maana unaona tutajitolea kutokea na tutatokea.
Kesho ni peaceful ama ni?
Ni peace.
Ni peaceful, lakini wakileta shida shida.
Si tunataka peace.
Hatuwezi ogopa. Shida ni shida.
Shida ni shida. State House ni sehemu ambayo iko very restricted.
Itakuwa peaceful venye wanapiganga, wao ndo wanapiganga.
Nadhani unafahamu hiyo.
Tutamtembelea, hatutaenda na ubaya. Tutatembea State House, tucheza cheze huko, tuangalie venye kuna kuaga, hata hatujaienda.
Wakianza tutaanza bro.
Hatujai.
Wewe nia yako ni uingie State House.
Ai, lazima tuingie huko.
Tupatane na kiongozi mwenyewe.
Kwanza mimi nitaenda na farasi huko ndani. Huko ndani lazima tuende na farasi jo. Nasikia mpaka kuna ma swimming pool. Huko lazima tukule nyama. Wacha hiyo mchele tulikula bila chumvi. Huko tutaingia.
Wewe unataka uingie uogelee, ukule nyama choma.
Nikula nyama choma. Kosi hiyo ni mali yetu jo. Kwani State House ni ya nani?
Haya, acha tuzungumze nao pia kidogo, tumpe fursa. Karibia hapa kidogo ndugu yangu. Kesho itakuwa ni historia. Kuna watu wanakuja kwenye streets na nia moja ya kuwakumbuka wale ambao waliathiriwa na
Financial bill.
yes, waathiriwa wa finance bill. Na tulikuwa kwenye streets tukapoteza mandugu zetu, familia yetu. Ni mwaka mmoja hawajapata haki.
Si kwa sababu hii serikali ni serikali ya utiaji.
Ati?
Ni serikali ya utiaji. Ruto mwenyewe anaongea leo hii, kesho anaongea stories zingine tofauti. Leo anasema kuna Gen Z, kesho ikifika kando anaenda na tuweka kando. Lakini kesho I think utapatana naye.
Kesho umejiandaa vipi? Unaingia kwenye ground
Naingia bro, mapema.
mapema.
Mapema sana.
Program ni gani?
Program ni tutetee haki yetu na nchi yetu ipate amani, na hawa maaskari watiaji wanatumia nguvu at least wapungue, wapunguze ama wengine washikwe basi.
Haki yenu. Ungetaka nini izingatiwe?
Eh?
Nini ifuatwe? Kwa sababu wale ambao walikuwa athiriwa na police brutality, wale ambao walipoteza maisha kwenye finance bill protest hawajapata haki. Hatujaona mtu ameshikwa akashtakiwa.
Huwezi ona juu serikali ni serikali tu. Serikali ni serikali tu, lakini kitu iko I think sasa kama wenye wameshikwa wafungwe, kama ikiwezekana wafungwe bro.
Haki ipatike.
Wengine wafutwe kazi, lakini tunajuanga wanapeleka wanapewa transfer. Hiyo ndio kitu wanafanyanga. Lakini saa hii tunajua wenye wameshikwa na tunajua mazura zao. Tukiwapata mahali ni kumalizana na wao.
Hatufai kutumia sheria mkononi, kuna sheria kwenye nchi.
Sasa kama wao watumii sheria vizuri na wao ndio wenye sheria, tutafanyaje sisi? Si ndio? Lazima tutumie, kama wakitumia vizuri na sisi tutatumia vizuri. Wakitupanga tutawapanga pia.
Ukikuja kwenye street kesho, kuna watu wameweka imani wanasema ikuwe peaceful protest. Lakini tumeona before kuna watu wameingia kwenye street wanapoteza maisha yao. Wewe hauhofii maisha yako, huenda maybe unaweza kosa kurudi nyumbani.
Hata wenye walipigania haki ya Kenya pia wao kwa wanahofia maisha yao. Ikifika ni wakati wako imefika, lakini kama haijafika haijafika bado bro. Yeah.
Itakuwa peaceful, sio?
Itakuwa peaceful.
Asante sana.
Trust hivyo.
Kuna ya homa na tear gas.
Yeah.
Sawa. Wewe umesema unauzia watu dawa ya nini?
Ya homa na tear gas.
Kuja hapa kidogo mbele.
Kesho nauza maski bado.
Kuja mbele, kuja. Kesho unauza nini?
Kesho nauza mask.
Wewe kesho uko kazi?
Na wasiniue.
Kesho wewe uko kazi?
Si ndio mask lazima.
Hautakuwa kwa maandamano?
Maandamano ya nini?
Wewe ni biashara.
Sasa nalilia nini?
Si mambo sio sawa, nchi iko sawa.
Sasa nalilia hiyo homa ya kutoa machozi. Sasa unatoa machozi, unalilia nini? Unalilia nchi gani? Unajua kuna kulilia nchi. Sasa unalilia nchi gani?
Kwani tuko nchi gani?
Si tuko Kenya, lakini sasa tunapigania nini?
Tumekuja kuomboleza watu ambao walipoteza maisha. Unakumbuka finance bill protest?
Protest. Nakumbuka.
Ulikuwa wapi?
Mimi sikuwa jijini, nilikuwa huko Pipeline.
Ulikuwa Paipo. Uliona nini?
Sasa nilikuwa naona kwa TV lakini sikuwatch poa.
Oh. Haya, wewe kesho watu wanunua wapi dawa unasema?
Wanione.
Wakununue mask.
Mask ndio kitu ya muhimu sana lakini
Haya, tupatane kesho kwenye street kwa mask, sio? Naona niko na mama hapa hivi kidogo. Mama vipi?
Poa sana.
Kazi imekuwaje leo?
Kazi imekuwa mbaya lakini jioni tumeuza bendera. Hata kesho mapema sana niko hapa nikiuza bendera.
Wewe kama mchuuzi inakupa fursa pia vile vile kuweza kutengeneza kitu, sio?
Kwangu kesho iko sawa.
Kesho ni mboka.
Kesho ni boka kama kawaida. Asubuhi mapema.
Saa ngapi unaingia ground?
Nitaingia 6, ikifika saa 3 nijiondoe.
Utoke. Mbona unatoka saa 3? Kwa sababu kuna kitu ambayo hauamini na ni kitu ambayo itakuwa ni peaceful. Mbona unatoka kwenye ground?
Unajua sasa wakikuja wakiwa wengi, sasa hiyo inakuwa kuna bio bio. Na pia mwili yangu si unaona hiyo bio bio siwezani nayo.
Wewe kama mchuuzi hauhofii maisha yako kwa kwenye street.
Asubuhi mapema itakuwa sawa.
Baadaye unahepa.
Tena hata kama ni kifo, hata kama umeandikwa hiyo siku, utakufa tu hiyo siku. Hata ujiepushe aje utakufa hiyo siku.
Mama, wewe ni mtu uko na hekima sana. Wale ambao wanaingia kwenye street wako na nia mbaya, waongeleshe.
Okay, ile kitu mimi naweza sema, hata kama ni ama youth, tafadhalini, kama ni maandamano ikuwe peace. Story ya kurushia mawe maafisa wetu wachane nayo. Wamesema watawachunga, wakiwachunga kama ni hiyo maua wanaenda kuweka mahali wanaenda kuweka ikuwe sawa. Hiyo bio bio waachane nayo.
Kesho holiday, sio?
Kesho holiday.
Asante sana.
Okay.
Oh, so hi, my name is Kennedy Owino. Na kesho tutatokea protest. Na the main aim of the protest is to remember our fallen soldiers. Na tunataka a very peaceful protest. Na from the either boda boda juu walikuwa wametutishia hapo awali, sisi hatuna shida na mali ya watu hapa hivi tao, tuko tu peaceful protest. Na pia tunaomba wanasiasa msilete goons kama last time venye mliona goons ndio walikuwa wanaibia watu na pia kuharibu mali na kuvunja duka, lakini sisi hapa hivi Tuko hapa hivi tunataka tu a very peaceful protest.
Yeah.
Na pia to my fellow Gen Zs, hii mambo ya State House, maybe tukaja tu tuandamane hapa hivi around CBD vizuri polepole pole. Maybe State House tunaweza jaribu ku avoid. Yes, na pia tusiharibu mali ya watu na pia tuchunge mali ya Nairobi kwa sababu Nairobi is our home. Yes, thank you.
Acha tumsikize kutoka kwa huyu kwanza before tuulizane maswali.
Kwa majina ni Maroa. About tomorrow naweza sema maGen Zs tufanye kwe peaceful manze. Mali ambazo tunavunja ni vitu zinatulisha. Sasa tukivunja, mnajua tunaharibu ile income yetu ya daily na itakuwa mbaya. So na pia mapolisi, tunaomba pia mtu protect. We had a statement from our IG Douglas. Amesema he will not hata ruhusu kuvunjwa kwa mali ama ku respect the police. Na from our last protest, you see, the innocent are the ones who are tortured or killed. So let's protect the innocent, no, the protesters who are peaceful, who demand their rights, and then everything will be okay.
Kesho unaingia saa ngapi? Kesho unaingia kwa ground saa ngapi? Unaingia kesho ground saa ngapi?
Mapema kabisa, mapema ile ya ikianza tuko pamoja from the schedule which was seen on the social media, and that's, I believe, what the Kenyans are following. Sasa mapema asubuhi will be here. Yeah.
Starter pack ya kesho ni nini? Naona uko na bendera tayari.
Yes, so start back.
Unabeba nini na nini na nini kesho?
Maji, handkerchief ya white, ya na bendera venye nimetokea hivi. Yes.
Na ikuwe peaceful wamesema.
Very, very peaceful. Yeah, that's what we want. We don't want to lose another people again. You see, tuko kwa road kwa sababu tume lose other people last time. So we don't need to lose another people now.
Another, yeah.
Yeah.
Alright, shukran sana. Wacha tuzungumze na mchuzi. Nadhani we unaitwa nani kwanza?
Jina ni Kevo, Kevin Kamau, yeah.
Kevo. Kevin Kamau, naona umeanza kuuza mali mapema.
Mapema ndo best.
Mapema ndio best.
Exactly.
Kwa ground inakuwaje? Watu wananunua bidhaa?
Okay, watu tuseme wanaitikia bado ni mapema.
Anaua. Mapema.
Tunasubiri kesho na tu hope kesho maaskari hawatatumia fujo. Sisi hatutaki mambo mingi, tunataka tu tufanye mambo yetu, wasikie sauti zetu na kila kitu itakuwa peacefully. Exactly.
So wewe kesho unaingia kwenye ground kama protester ama unaingia kama mchuuzi?
Mimi nitaingia kama kitu ya kwanza nitaingia kama protester. That's why nawaletea hizi kuonyesha peace. We stand for the four colors.
Umeshika flag vibaya, geuza hivi kidogo.
Eh?
Yes.
Tunasimamia the four colors. Exactly. Without this Kenya yuko. Yeah. Exactly.
So kesho umesema unatarajia ikuwe ya amani.
Kesho tunatarajia ikuwe ya amani na tunaomba pia polisi wasitumie nguvu. Kwa sababu wakitumia nguvu ni tuta retaliate na haitakuwa vizuri.
Haitakuwa peaceful.
Exactly.
Vile vile unahofia uhai yako kesho ukiingia kwenye street?
Mi sihofii uhai wangu. Kwa sababu ukiweka Mungu mbele, mi naamini kila kitu iko shwari, kila kitu iko shwari.
Iko shwari.
Exactly.
Asante sana.
Haya.
Alright, sawa. Shukran sana. Yes. Haya, njoo kidogo uongee. Vipi unaitwa nani?
Gaddafi Platnumz mwenyewe, Mudandora. Sasa mimi mapema ndio best, ndio nimetokea, hakuna kulala.
Yes.
Kesho ni mambo ya Maskman.
Alright, naam, na kesho itakuwa ni anniversary mwaka moja since tuone June 25, 2024 protest anti ama anti government protest, na niko na hapa na Real Hustler, nikimwona ni mtu ambaye ni mchuuzi anauza miwa, acha zungumze naye. Bro, mambo vipi?
Poa sana.
Kazi imekuwaje?
Kazi imekuwa poa but si vizuri vile venye tunafaa kuwa tunafanya.
Umeweza kufikisha target ya leo?
Ni ngumu saa hii kulingana na maisha venye kunaenda, ni kugumu sana mtu kufikisha target.
Sasa tufanye vipi kama target haifiki?
Sasa unajua shida haswa si sisi, shida ni maisha venye imekuwa hapa Nairobi. Maisha imekuwa ngumu kutokana na uongozi mbaya. Maisha imekuwa ngumu sana. Huo uongozi kama ungekuwa mzuri kama hapo awali, target ingekuwa inafika mapema sana. Na unapata wakati kama huu ningekuwa niko nyumbani, singekuwa hapa bado jijini nikitafuta. Nilikuwa nafunga saa 2, lakini sasa bado unaona bado najikaza.
So una stretch mpaka saa ngapi hivi?
Saa hii nitaenda mpaka muda wa saa 4.
Saa 4. Na nyumbani ni wapi jamani?
Sasa ile kwanza unauzia nani Nairobi?
Unajua haikuangi eti kuna kazi.
Naomba uchukue pesa kidogo tukiendelea kuzungumza. Ndio tuoneshe watu wanasema kweli unajitafutia unga tu. Kitambo ulikuwa sahii unaona news na watoto, unakula ugali na kakipande. Sahii ni
Sasa ni kugumu.
ai!
Sasa ni kugumu. Sasa hata kununua maziwa ni kazi ngumu. Sasa ukiangalia pesa yenye niko nayo hata ifiki 1000. Nani kazi naingianga masaa majioni kulingana na kukandamizwa na uongozi wa His Excellency Johnson Sakaja.
Uliingia kazi kwanza ngapi? Sawa, maliza, mpe change, mpe change. Tuna mengi ya kuzungumza. Nairobi kuna shida, wananchi wana shida, serikali ina shida. Eh? I say.
Ni ukweli.
Ah, tukimbilie wapi bana?
Ni ukweli. Huko Nairobi saa hii mna shida kubwa. Kwanza hao watu ambao wanaitwa Kanjo wanatukimbiza. Hata venye mliona last week kulikuwa na gari yenye ilichomwa ya Kanjo juu ya kushika mizigo ya watu kuipeleka ndani na kuifungia. Mara wakati mwingine wanachukua pesa kwa ground, wachukua kama biashara kama hii yangu, naona ni biashara ndogo sana, lakini ukiona hao watu wa Kanjo wanaweza kuja wachukue pesa mingi sana. Mtu akichukua 500, mingine group ingine ikuje ichukue 300, ingine ichukue 200. Na unaona hii kazi yangu ni ndogo sana. Wakati mwingine inabidi nitoe hasira kwangu ni wakataze wasichukue, sababu ni kukandamizwa sana. Serikali ya Johnson Sakaja, yale malengo yake na zile promises zenye alikuwa ametumekia kwetu sisi, ahadi zake zilikuwa mingi sana za kututengenezea jiji na kutufanyia mazuri kama sisi wafanyabiashara. Tulipoanza na yeye alianza vizuri, tulikuwa tunaingia muda wa saa 10, tunafanya kazi mpaka jioni, mpaka time yote unataka, na hakukuwa na hiyo tabia ya kukimbizwa hapa na pale. Lakini siku hizi unaona Kanja anaweza kuja achukue hii miwa, na ukienda huko kuenda kuichukua unapata washakula yote, zingine zimepotea. Na unaona sisi ni vijana, mtu kama mimi ni kijana najituma, si eti sijasoma, kusoma nimesoma, masomo ninayo, kazi hakuna Kenya. Hii ndio imebaki tu ya kujituma tu. Hii ndio imebaki ya kujituma. Ukijituma huko kwa ground, kuna wengine wanakuja wanakukandamiza. Unaona, hiyo ndio shida kubwa.
Hii ni shida kubwa Nairobi na wako kweli.
Nairobi haiwork. Hakuna kazi yenye inafanyika hapa Nairobi. Nairobi hapa tukisema ukweli, kazi haifanyiki Nairobi. Kazi yenye iko hapa hivi, there is too much corruption in the city. And there is too much resources are not used in the right way. There is corruption, let's say mostly corruption. The county government of Nairobi is too much corrupt. Because kama kuna vitu zenye watu wanafaa kupatiwa, hawapatiwi hizo vitu. Tuseme kama hospitali zenye zinafaa kujengwa kwa jiji, alafu madaktari kupatikana, kama tuseme huko kijijini ukienda nyumbani, unapata zile mahospitali zenye ziko huko hazifanyi kazi. Zingine zimefungwa, zingine unapata kama zinaanza kufunction kuanzia saa 8. Mnaweza panga laini alafu muishi upate unataka kutibiwa lakini uende kutibiwa jioni kabisa, ama usitibiwe utoke huko bila kutibiwa. Unaona kuna mashida kabisa hapa Nairobi.
So ungependekeza serikali ya kaunti wakae chini na wachuuzi wazungumze?
Mimi sana sana niko na shida na venye kazi ya county government inakuwa land. Kwanza kwa wajuuzi kama sisi wenye tunafanya kazi, unajua hata kama utasema utafukuza hoka Nairobi, huwezi mfukuza. Juu ukimfukuza akitoka hapa kuuza, ataenda kwa mfuko yako aanze kukuibia. Sawa? Na si vizuri mtu akuibie. Ule mtu mwenye anajituma anafaa apatiwe priority kwanza. Ni sawa? Na mimi Kenya ningesi Johnson Sakaja, badala ya kufukuza watu katika jiji, atafute njia mwafaka, apatie watu hata kama ni card ama receipt, waandikiwe, kila mjuuzi andikiwe receipt kwa kila siku. Hii pesa ingie kwa jiji, itengeneze jiji. Lakini hii pesa kidogo yenye inatolewa kidogo kidogo inaingia kwa mfuko ya watu. Watu wanaendelea kujenga magorofa huko nyumbani, watu wananunua maplot kutoka kwa hao wajuzi wadogo wadogo. Nakwambia mjuzi kama huyu, tuseme mimi Nauza miwa, ukikuja unikatie risiti ya 100 na nikuwe niko na usalama wangu wa kuuza bidhaa zangu, itakuwa sawa. Na nijue hii pesa yangu yenye nimetoa imeenda kwa county government na inafanya kazi yenye ni mzuri. Hiyo ni kitu yenye itanifurahisha mimi kama mjuuzi. Unaona? Lakini hii mambo ya kuja kutuma vijana kwa ground washike mzigo ya mtu, wamharass, wampige, wamnyang'anye kazi, waende wapeleke huku ndani, hiyo si njia mwafaka. Na msi His Excellence Johnson Sakaja, kama anaweza sikia sauti ya wajuuzi wenye wanafanya, akuje kwa ground atusikize, na si eti kusikiza tu.
Akuje kwenye ground.
Au mataberi au makateli wenye wako huku nje wanatunyanyasa. Unajua sisi zote, unaona kuna watu wenye wako huko wanauza kama mahali hapa nauzia.
Matapeli ni kina nani?
Kuna mtu atakuja akwambie hapo utatoa 50,000 ili uweze kuuza hapa. Unaona sasa, kama unaona hii street tuko nayo hapa, tuko hapa hivi ni Luthuli. Kuna hiyo street ingine ya Moi Avenue na kuna ingine ya Tom Mboya. Sasa hii unaona wajuzi wameanza kurudi huko kuweka biashara. Lakini yoyote mwenye ameweka huko, huko kuna biashara mzuri, lakini yoyote mwenye ameweka huko ametoshwa pesa mingi ndiye aweka hapo. Hiyo inaitwa shimo na inauzwa kwa pesa mingi.
Wewe umelipia heshima?
Mimi sijalipia. Mimi naye siwezi sema nililipia. Mimi naye nimesema kama kijana, kama Gen Z, mimi nitajituma na nitakuja tu na kifua yangu nifanye biashara juu mimi siwezi enda kuiba kitu ya mtu. Mimi najituma. Ile kidogo yenye nitapata nitajikimu nao na watoto na familia yangu na wale wenye wananihitaji.
Asante sana. Nao wewe kama mchuuzi wa biashara, nadhani kesho kutakuwa na protest Nairobi. Kuna watu ambao wameshindikiza, wamependekeza, wamesema kesho itakuwa ni holiday, na tuliona msemaji wa serikali Isaac Mwaura akizungumza akisema kesho ni siku ya kawaida. Kwako kesho unaiona vipi?
Kesho ni ngumu ikuwe kesho siku ya kawaida. Katika jiji hili hakuna maandamano yenye inaweza semwa na ikose kufanyika. Na kama ni maandamano, watu hutoka wote. Watu wengi hufunga biashara zao na wanatoka kwa street. Kwanza kama mimi niko na uchungu yenye itanipeleka kwa street. Kuna vijana wengi waliuliwa last year. Hao vijana ni rika zangu wengi, hata wengine hawakuwa wako kwa protest ndani, wengine walipigwa nje ya protest, wengine kuna let's say wanaita extra judicial killings.
Yes.
Yeah, it's so rampant in the city and even in the country everywhere.
Abduction vile vile.
Ma askari, tuseme police service imekumbwa na dosari kubwa sana. Dosari yenye imeikumba ni hii, yani wameeka hasira mbele kuliko kufanya yale ambayo wanafaa kufanya. Na ukiona katika emblem yao imeandikwa utumishi ni kwa wote, unafaa kujua lengo lako ni lipi. Usikuwe wewe ni gateman alafu wewe ndio unataka kwenda kuosha vyombo kwa nyumba. Wewe kama wewe ni gateman, fanya kazi ya gateman. Kama wewe ni mwanapolisi, mimi nikiwa na tatizo ama nikiwa na ni lawbreaker, nishike unitie pingu unipeleke kituo cha polisi na nipeleke mahakamani. Hairuhusiwi kabisa polisi kupiga mtu risasi. Kuna rubber bullet. Kama iwapo mwanapolisi anafaa kutupa risasi, si atupe juu, na ikishafika juu mtu atastuka aende. Kuna tear gas zinafaa kutawanyisha watu, let them use them. Kama kesho, kama kuna wenye wataenda maandamano, mimi ningeomba kama kunaweza kuwa na maandamano, wale wenye wataandamana, juu hakunanga mtu mwenye anaweza pigana na askari. Askari wenyewe ndio wanaanza furugu. Askari ndio wanaanza furugu. Hata inafaa kuwa askari anaandamana na mwandamanaji kando kwa kando, anampatia security. Si eti yeye anafaa amkimbize, ni right yake kuandamana. Akuwe karibu na yeye, atembee na yeye unyo kwa unyo mpaka destination yenye anafaa kufika. Kama ile wakati walisema ni parliament, askari wangeandamana huku kando kando na kando, wapeleke wale wanaandamana wakiwakinga huku kando ndio wasiingie kwa vitu za watu. Lakini hii mambo ingine ya kutafuta watu wengine, tunatafuta vijana wengine, unakuja kama Tuseme we ni kiongozi, mimi sijui ni kiongozi mgani mwenye alifanya kitu kama hiyo, kitendo chenye kiliweza kuonekana kwa country yetu hii ya kuhaya vijana wengine, unawatafuta mahali pengine, unawaleta wanakuwa kama wao ndo security. Police are enough and they are trained and in that service wanafaa kuoffer service yenye ni mzuri kwa taifa.
Kwa wananchi vile vile. Imani yako na serikali, imani yako na polisi iko vipi? Kwa sababu kuna police brutality in the country.
Mimi nimekosa imani na kundi zima la usalama ambalo linapatia usalama kwa nchi. Kwa sasa mimi mwenyewe naogopa. Mimi nikiona polisi amebeba bunduki hivi lazima nijifiche. Juu siwezi jua kama mlengwa ni mimi. Naweza kuwa mtu analenga hivi kumbe ni wewe anataka kupiga. Unaona? Mimi katika hii kitengo mzima ya polisi sina imani nacho. Sina imani nacho. Alafu Kenya nilikuwa nasema waziri wa Interior Murkomen kama hataweza kurekebisha haya mambo ya police brutality in the country, ni heri ajiuzuru.
Interior, CS Murkomen ajiuzulu.
Ajiuzuru tu juu hiyo kazi ni kama imemshinda. Hiyo kazi imemshinda kabisa juu venye watu wanakufa kwa saa hii, rate ya kupigwa risasi na kuuliwa imekuwa juu sana. Mimi siwezi ogopa. Unajua heri kusema ukweli kuliko kufa ukiwa na hiyo ukweli. Heri useme ukweli ukufe juu umesema ukweli. Yeah.
Asante sana kuzungumza nasi. Kwa wale ambao wanakutazama, wasia moja.
Kwa wale wenye wananitazama kwa runinga ama mahali popote nyumbani, kila mahali, mimi ningependa kuambia kama mtu anaenda kwa maandamano, kama iwapo utatoka kwa maandamano kesho, usibebe silaha yoyote. Wewe toka tu na maandamano, tukumbuke wale wenye walioaga mwaka uliopita. Chukua bendera yako ya Kenya, chukua mshumaa na chukua maji juu sasa hii serikali nayo itatutupia tear gas mingi. Chukua maji yako na ukijumuika na wengine usiingie kwa duka ya mtu kuvunja mali. Juu hiyo mali unaweza pata wewe mwenye unavunjia ndiye anajitegemea nayo na ndugu zake na nini na familia zake. Si vizuri kuharibu mali ya mtu. Hiyo nayo ndio Kenya naweza sema, usiharibu mali ya mtu. Usiharibu mali ya mtu wala usiharibu mali ya umma.
Asante sana, shukran sana, nashukuru kwa muda wako. Nimeona kakangu hapa kidogo, karibia tu kidogo hivi. Kesho streets are calling. Kesho ni siku ya kumbukumbu, tunawakumbuka wenzetu.
Kwa kusema ukweli, mimi ni mmoja wao na nimeathiriwa na nina mfano. Mimi nafanya kazi hapa, nilipigwa rubber bullet hii hapa. Kesho ningependa watu wakuje wafanye kazi na amani, wa kuandamana waandamane, lakini kama Wakenya lazima tuandamane, kwa sababu hakuna haja wengine wakiandamana na wewe unajificha. Maana nchi ni yetu, haki ni ya kwetu, tunaandamania haki ya kwetu. Hapa vile mnaangalia hapa, mimi nafanya kazi hapa. Hii nilipigwa hapa rubber bullet, hata sijapona. Lakini kesho, sababu niko na familia wamenitegemea, leo hata sijafanya kitu, kesho nafaa nifanye, lazima niingie kazi, lazima niingie kazi.
Lazima uingie kazi.
Watoto wamenitegemea, landlord wote both side wamenitegemea. Mahali naenda kulala kwa saa hii vile tunaongea, ananidai miezi ngapi? 2. Amenipea warning, ako ready kunifukuza. Hapa mahali nafanya kazi, landlord pia ako ready kunifukuza. Huyu naye ananidai 3 days, hakuna kazi. As we are speaking, my friend, my life total different. I don't know where to go. I don't know what to do. Watoto wamefunga shule. Saa hii kesho siwezi kaa na watoto kwa nyumba na bibi bila chakula. You understand?
Landlord ananingoja hapo, nafaa nitoke ndio nipate. Haya, kesho yake nikikuja hapa, landlord hapa pia naye ananingoja. You understand how painful it is? Everywhere I go, whoever seen me, they need money. And I don't have money. I have to wake up ndio nipate. Buda, please kindly, tomorrow kama maandamano iko vile imesemekana iko, tafadhali naomba Wakenya, mimi Mkenya wenzenu nawaomba maandamano ya kesho usiingie kwa duka ya mtu kuiba vile mwenzangu amesema. Usijaribu kuibia kitu hata kidogo. Wacha tujaribu tufuatilie vile inafaa kwa imani. Mimi naongea juu niko na uchungu na niko na last pain hata ijapona. And I'm here with you. Here is where I'm working. Thank you.
Asante sana na kutakia kila la heri kesho, watu waingie kazi. Nadhani Wakenya wamekusikiza. Asante.
Ningependa sana Wakenya wote waingie kazi, kazi iendelee kwa sababu kazi haijafungwa. Hakuna mtu ameambiwa kazi ifungwe. Kazi lazima iendelee sababu huwezi kaa kwa nyumba, watoto wanakuangalia, huna chakula, landlord ndio anakungoja. Both side. Wakenya tafadhali, kama unafanya kazi Nairobi as a Nairobian and you are a Nairobian na umepitia shida za Nairobi, please kindly, na unaelewa tabu ya Nairobi, Wakenya tafadhali kujeni mfungue kazi, tufanye kazi. Ila ule mwenye ataleta mambo ya kwake ya wizi na ujambazi na ukora, huyo sasa naye tuko na yeye, tutadili na yeye pia huyo.
Umejiandaa vipi kudili naye?
Kawaida kama wewe ni mwizi, tunajua wewe ni mwizi. Ukivunja mlango tunajuanga wewe ushavunja, tunadili na wewe. Kama ni mangumi sawa, sababu sasa hatuna namna ingine. Nayo mapolisi wanakuja asubuhi, kwanza hao kitu ningependa kuambia Wakenya, mambo ya mapolisi kufungua asubuhi na wanakuja wanaweka hapa magari, hiyo ndio inauzia Wakenya uoga, inafanya biashara inaharibika, huku hakuna biashara. Kama hao mapolisi hawajafungua kazi ya kwao, kazi inaendelea kwa kawaida, lakini hao wakiingia ndio wanatuonyesha kwamba okay, so we are ready for war. So inakuwa ni kama it is against people of Kenya with the police. Lakini kama hawako, so biashara inaendelea tu kawaida kama kawaida. Lakini sasa hao wakiingia hapa asubuhi, hao wanamaanisha nini? Wanataka sasa vita zianze. Na for information, Kenyan police hao ndio wa kwanza wanaanzianga hapa mahali, hata sijaenda mbali, hao ndio wanasimamianga hapa kwanza kusema ndio huyo, ndio huyo, shike yeye, shike yeye. You see what is that? Very wrong. Na yeye ni polisi, na yeye ako na bunduki, yeye amejihami. Mimi najihami na nini? Mimi nimekuja biashara, mimi najihami na nini? Alafu naona polisi yeye ndiye alikuwa wa kwanza kwanza kusema ndio huyo, shika huyo, shika huyo, na yeye amejihami. Akishaanza kusema ndio huyo, hivyo ndivyo biashara inaisha, hivyo ndivyo milango zinafungwa, kila mtu anaogopa, huku kwote kunafungwa. But without those people to say biashara iko sawa. Thank you.
Asante sana, shukran sana.
Umemaliza, you want somebody to speak again?
Mzee.
Okay, nisimame.